Kwa jina ninaitwa Hassan Elias Masala, kama nilivyotambulishwa, ni mkuu wa wilaya ya Ilemela, lakini nipo hapa kumwakilisha mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza. Sasa ukiwakilisha lazima useme kile ambacho umetumwa, na kwa ridhaa yako Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nifanye kile ambacho nimeelekezwa na mkuu wetu wa mkoa ambaye angeweza kuwa pamoja na sisi, lakini kwa sababu yuko nje ya mkoa kimajukumu, ndio maana amenielekeza nije niifanye kazi hii kwa niaba yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kufika salama mahali hapa na kushiriki mafunzo haya muhimu kwa kipindi chote cha siku 3 kama ambavyo tumeelekezwa. Pia napenda kuwashukuru Mamlaka ya Rufani PPAA kwa kuandaa mafunzo haya wakishirikiana kwa pamoja na Mamlaka ya Udhibiti na Ununuzi wa Umma PPRA, na pia tuwashukuru kwa kuchagua mkoa wa Mwanza kuwa mwenyeji na sehemu ya kufanyikia kwa mafunzo haya ya moduli ya uwasilishaji na ushughulikiaji wa malalamiko na rufaa kielektroniki. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwashukuru pia washiriki wote kwa utayari wenu wa kushiriki mafunzo haya ya moduli ya uwasilishaji na ushughulikiaji wa malalamiko na rufaa zitokanazo na michakato ya ununuzi kwa umma kwa njia ya kielektroniki ambayo yameandaliwa na Mamlaka ya Rufani ya Zabuni za Umma kwa maana ya PPAA. Natambua ya kwamba mnayo majukumu mengi katika vituo vyenu vya kazi, lakini kwa kutambua umuhimu wa mafunzo haya mmeweza kutenga muda na kuja kushiriki kwa wingi. Nilikuwa naongea na mtendaji wa PPA, idadi ya washiriki ni takriban watu 530 na 83. Ni idadi kubwa na ni idadi ambayo tunaamini ujumbe huu utakwenda kuwafikia walengwa wengi zaidi mara baada ya kikao hiki kufika. Hivyo naomba nichukue nafasi hii kuwashukuruni sana kwa utayari wenu wa kuja kujifunza na kupokea haya ambayo wenzetu wametuandalia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefahamishwa kuwa mlianza mafunzo haya kuanzia siku ya Jumanne tarehe 4 Februari 2025 mpaka leo Alhamis tarehe 6 Februari 2025 ambapo tunakuja kuhitimisha. Aidha, nimefahamishwa kuwa katika kipindi cha siku hizi tatu mlizokuwa mahali hapa mmeweza kujifunza masuala muhimu kuhusu mfumo wa ununuzi wa umma nchini Tanzania, ikiwemo kuitazama kwa ufupi sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 2023. Pia kufanya mapitio ya mfumo wa NeST pamoja na namna ya uwasilishaji wa malalamiko na rufaa kwa kutumia moduli katika hatua mbalimbali. Sanjari na hayo, pia mmeweza kujifunza moduli ya uwasilishaji na ushughulikiaji wa malalamiko na rufaa ambayo inajumuisha maeneo yafuatayo: uwasilishaji wa malalamiko kwa afisa masuhuri wa taasisi nunuzi iliyotangaza zabuni, uwasilishaji wa rufaa kwa mamlaka ya rufani PPPA, jinsi mzabuni anavyoweza kujiunga katika rufaa iliyofunguliwa, taratibu za uwasilishaji wa maombi mbalimbali ikiwemo ombi la nyongeza ya muda wa kuwasilisha rufaa nje ya muda ulioainishwa katika sheria, ombi la kutengua uamuzi uliotolewa kwa kusikiliza shauri la upande mmoja na ombi la kukazia hukumu. Ni imani yangu kwamba katika mafunzo haya mmeweza kuona ni kwa namna gani serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi imara wa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imefanya maboresho makubwa katika usimamizi wa haki katika sekta ya ununuzi wa umma, si kwa kurahisisha tu namna ya kuwasilisha malalamiko na rufaa, bali hata ushughulikiaji wa malalamiko Na rufaa hizo, ambapo wadau wanaweza kufuatilia mwenendo wake kwa njia rahisi na uwazi kabisa ya kielektroniki. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawiwa kuamini kwamba katika mafunzo haya mmeweza kujifunza namna moduli hii inavyofanya kazi, hususani kwa kuyaelewa vyema majukumu yenu ninyi kama taasisi nunuzi na wazabuni ambao wadau wakubwa katika matumizi ya moduli hii. Ni imani yangu kwamba baada ya mafunzo haya mtaanza kuitumia moduli hii ya kuwasilisha malalamiko na rufaa ya elektroniki, kwani inakwenda kutuokolea muda, pili gharama, na kuongeza pia uwazi na uwajibikaji katika michakato ya zabuni za umma. Nendeni mkaitumie elimu hii kuwaelimisha na wengine. Naamini ninyi mlioshiriki mafunzo ya awamu hii mtaenda kuwa mabalozi wazuri wa moduli hii na PPPA kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitumie fursa hii kuwasisitiza wataalamu wa sekta ya ununuzi wa umma kuzingatia maadili ya taaluma ya fani zao katika usimamizi wa miradi ya umma ili kuiwezesha kupata thamani halisi ya fedha katika miradi hiyo. Kwa kufanya hivyo, tutaiheshimisha fani ya ununuzi na ugavi pamoja na serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitumie fursa hii pia kuwapongeza wataalamu kutoka Wizara ya Fedha, PPPA na PPRA kwa kuandaa moduli hii ya kupokea na kushughulikia malalamiko na rufaa zinazotokana na michakato ya ununuzi wa umma kwa njia ya kielektroniki. Hakika hii ni hatua kubwa katika historia ya ununuzi wa umma nchini Tanzania, hususan katika kuhakikisha kuwa mchakato wa zabuni na malalamiko yanayotokana na michakato hiyo vyote vinafanyika kwa njia ya kielektroniki. Hongereni sana wataalamu kutoka taasisi hizo ambazo nimeshazitaja. Baada ya kusema hayo machache, niwashukuru na niseme nimefunga rasmi mafunzo haya. Tunawatakia kila la heri na Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.
Tumekuwa hapa kwa siku tatu, ndugu mgeni rasmi, na tumekuja Mwanza kwa sababu ya kuhakikisha kwamba kile ambacho serikali inakihitaji, kile ambacho serikali imetoa kama mwelekeo kwamba taasisi zake zitumie teknolojia katika kufanya majukumu ambayo wamepewa. Na sisi hatukuona tubakie nyuma kama Mamlaka ya Rufani ya Zabuni za Umma. Tuliitikia wito ambao serikali imetoa, na kwa aina hiyo tulishirikiana na wizara na Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma kutengeneza moduli ambayo iko ndani ya mfumo wa kielektroniki, yani NeST. Sheria ambayo ilitungwa mwaka 2023, sheria namba 10, imeweka jukumu au takwa la lazima kwa taasisi nunuzi na wazabuni kutumia mfumo wa kielektroniki. Sisi kama wadau muhimu katika sekta ya ununuzi na ugavi hatukuona tuachwe nyuma. Tulishirikiana na PPRA kutengeneza moduli ya kuwasilisha malalamiko na rufaa ambayo itakuwa inashughulikia kupitia huu mfumo wa kielektroniki. Siku tatu hizi ambazo tumekuwa hapa, washiriki hao wamepitishwa katika kupatiwa overview ya sheria ya namba 10 ya 2023, na wamepatiwa pia kwa overview ya mfumo wa NeST, lakini pia wamepitia mafunzo ambayo yanahusisha moduli yenyewe ambayo ndio imetuleta hapa Mwanza.
Kwa hiyo na uhakika, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sisi kufikia siku ya leo tuna uhakika kwamba yale ya muhimu ambayo tulihitaji wazabuni na taasisi nunuzi waweze kuyafahamu, naamini kwamba wameyapata. Lakini tutaendelea kuelimisha umma, hatutaishia hapa. Tutatumia vyombo vya habari, tutatumia njia mbalimbali za kidijitali kuhakikisha kwamba elimu hii ambayo imeanza hapa haikomi bali inaendelea.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa. Leo tuko siku ya tatu na kazi yetu imekwenda vizuri, tunashukuru sana. Ila pia mgeni rasmi, tungependa kutoa shukrani zetu za dhati kwa kukubali mwaliko wetu. Tunafahamu kwamba una majukumu mengi na mazito. Mafunzo yetu yanayohusu uanzilishi wa mamlaka ya mfumo wa kielektroniki, yani hiyo moduli ambayo mfumo huo ambao umezinduliwa rasmi tarehe 4 mwezi wa pili wakati mafunzo haya yalivyofunguliwa, utaleta ufanisi mkubwa, kwani malalamiko au maombi ya rufaa yatakuwa yanaweza kuletwa na waleta rufaa popote walipo. Mtu anaweza hata kama ana internet nzuri, anaweza akakaa nyumbani kwake akawasilisha malalamiko yake, kwa sababu zamani ilikuwa inabidi mtu asafiri kuja kwenye ofisi zetu za Dodoma kuja kufaili malalamiko yake. Na hii system ambayo mafunzo yametolewa, hii system ya kuwasilisha kielektroniki itasaidia pia kupunguza gharama na kuharakisha pia usikilizwaji wa mashauri, kwa sababu yatakuwa yanafika mapema. Tumepata mwitikio mzuri na tumepata washiriki wengi katika mafunzo haya, kwa sababu katibu mtendaji wa PPAA alitoa introduction au alitoa makundi, alituelezea makundi yaliyopo. Nisingependa kurudia tena, lakini tunawashukuru sana kwa sababu leo ni ya tatu, lakini kama tukiangalia wote washiriki wapo na tuko nao muda wote. Kwa kweli tumefarijika sana. Na ushiriki huu unaonyesha kwamba kuna mwamko mkubwa uliopo, na kwa heshima kubwa kwa kweli tunapenda kuwashukuru na kushiriki nasi. Na katika makundi yaliyotambulishwa nimeona kwamba kulikuwa na wanasheria wengi ambao wako hapa. Tunawashukuru kwa kuwepo na kushiriki, kwa sababu katika kazi ya kuwasilisha malalamiko katika mamlaka ya rufani au katika Public Procurement Appeals Authority, uwepo wa wanasheria na ushauri wao unahitajika. Sasa kuwaona wanasheria wako hapa inaonyesha kwamba ushiriki mkubwa upo na watashirikiana na wahusika wote ili kesi zifikishwe kwenye mamlaka kwa muda wa kutosha na bila kuchelewa, na kusiwe na malalamiko, na watapata ushauri wa sheria kama taratibu zinakwendaje. Kwa hiyo hiyo itasaidia sana.
Kwa niaba ya wenzangu wote washiriki, nimefika hapa kutoa shukrani zetu za dhati kwa uwezeshwaji wa mafunzo haya ya kidijitali kwa ajili ya kutoa rufaa na malalamiko ambayo yanaweza kuwepo katika utendaji katika manunuzi ya umma kwa kutumia mfumo wetu wa NeST. Kwa kweli tumeshibishwa vya kutosha, tumeiva. Ninaamini tutakwenda kutumia mifumo hii kwa ufasaha na ufanisi unaokubalika. Tunawashukuru sana wawezeshaji wetu, tunawaombea kila la heri watakapokuwa wanarudi kwao. Mungu awabariki, Awaongoze njia, awarudishe salama, awape maisha marefu na maarifa yazidi kuongezeka ili tukayatumie vizuri. Tunashukuru sana.